Mzee, tunafahamu kwa uzoefu wako katika mpira wa Tanzania lakini pia mpira wa kimataifa, kwa namna ambavyo tumeshuhudia katika mchezo wa jana kati ya Young Africans dhidi ya USM Alger, zile figisu ambazo zilikuwa zikitokea nje ya uwanja, pengine wakati wenu nyinyi mkiwa mnacheza vitu kama hivi vilikuwepo?
Vurugu zimewahi kutokea mara nyingi sana, labda kwa kiwango tofauti, lakini vurugu ni jambo ambalo linatakiwa likomeshwe kabisa, na FIFA wako very strict katika jambo kama hili ambalo linaweza kuhatarisha maisha ya watu wengi kwa ghafla. Si jambo ambalo la kulipuuza, lazima malalamiko yaende bwana, na haki ipatikane ya kuwa ile vurugu haikuwa ndio nani mahitaji ya FIFA. Sisi tunahitaji tuone kiwango cha mpira kinakuwa anapatikana mshindi halali. Tumeshuhudia amepigwa mabomu, mafataki, imerushwa moshi mkubwa umeleta fujo uwanjani, alafu mbaya zaidi imetupwa mipira si kawaida mbele ya CAF. Bwana viongozi, mwenyekiti wa TFF akiwa pale na viongozi wa FIFA. Kwa hiyo Young African lazima iweke complaint kubwa katika hili, na vile vile kamishna wa mashindano anapaswa kulielewa kama hili sio jambo ambalo linatakiwa lifanyike katika mpira wa Afrika.
Ambacho tukiangalia kwenye historia miaka 30 inapita, tunapata timu ambayo inacheza fainali ya mashindano ya Afrika kwa ngazi ya vilabu shirikisho kwa safari hii. Na nini ambacho wewe unakiona kama mpira wa Tanzania umepiga hatua kwenye hii miaka 30 toka 93 mpaka 2023? Kuna hatua gani za maendeleo ambayo mpira wa Tanzania umepiga?
Unazungumzia Tanzania au unazungumzia Young African?
Young Africans kwa na Tanzania kwa ujumla kwenye ngazi ya klabu.
Hapana, nikisema Young Africans nakubali mwaka huu wameonyesha kiwango cha juu cha mpira, lakini nikisema Tanzania tunatakiwa tuangalie Tanzania kwa ujumla wote wa nchi nzima, namna gani kiwango, namna gani administration, namna gani mipango. Haiwezekani tukasema kiwango cha mpira kimepanda juu wakati hata records za klabu zingine zote hazipo dhahiri katika mpira wetu. Tukitaka kuzungumza masuala ya maendeleo ya mpira wa nchi nzima, tusizungumzie level ya Yanga kwenda fainali ndio tukachukua Tanzania nzima. Hapana, tuzungumzie Tanzania nzima kwa ujumla. Tukienda Bukoba tunakuta watu wana administration nzuri, wanakuta discipline nzuri, wanakuta mipango mizuri. Mpira ni mipango, na kama hatuna mipango mizuri hatuwezi kusema nchi imepanda mpira kiwango cha juu. Mpira kiwango cha juu kitapanda juu sio kwa mechi za fainali ya Yanga kufika kule, alafu ikitokea kesho na kesho kutwa mchezaji mmoja wa Yanga ambaye alisababisha Yanga iende juu ametoka au ameumia, je, kiwango kitakuwa kimepanda? Kitakuwa hajapanda obvious. Panda ni administration.
Na kizuri wewe inatajwa miongoni mwa wachezaji bora kupata kutokea katika ardhi hii tangu Tanganyika mpaka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inatajwa jina lako mzee Kompyuta. Fiston Mayele anacheza nafasi ya ushambulizi, ndio nafasi ambayo na wewe ulikuwa unacheza kwenye maeneo hayo. Unaweza kutuhadithia nini kwa namna ukimtazama uwanjani Fiston Mayele akiwa top scorer wa mashindano ya Afrika?
Mayele ana kila sifa, anakimbia sana, anafunga magoli mazuri, anapiga chenga nzuri, na nje ya uwanja Mayele amekuwa na discipline ya uongozi mzuri sana kama mchezaji. Mimi sina uwezo kama Mayele, japo nasifiwa sana, lakini mimi nafikiri Mayele kanishinda, na naamini kabisa kanishinda.
Mayele amekushinda mzee wangu. Ona vitabu vya hadithi vinakuzungumza kwa upekee sana. Mpaka zama zako unaitwa kompyuta kwenye zama zako za miaka ya giza ile.
Wananipendelea. Wananipendelea. Sidhani kama nimecheza vizuri, nimecheza Ulaya kweli,
Haustahili babangu. Umecheza mpira Europe kwenye zama zile, umecheza Austria, umecheza Uholanzi, umecheza na gwiji kama Johan Cruyff wa Uholanzi zama zile miaka 70.
nimecheza Ulaya, nimecheza Holland, nimecheza Marekani, nimecheza Austria, lakini
Sasa ni kwa bahati tu ilikuwa inatokea hiyo, sio kwa uwezo.
sina uwezo, sikuwa na uwezo kama kufunga magoli mazuri kama yale Mayele. Mimi nakiri jambo hilo na sipendi kudanganya.
Mzee wangu. Baba, nimepata nafasi ya kukaa na Kibadeni akanisimulia kuhusu wewe, aliniambia natamani mwanangu ungekuwa na uwezo hata kumuona akicheza zama zake akiwa anaishiaishia. Ulikuwa ni story nyingine wewe, ulikuwa ni hatari wewe.
Kibadeni rafiki yangu anapenda kunipendelea basi.
Anakupa kule minyama tu Mr. Kibadeni. Lakini wewe Mayele huoni ndani kwa Mayele.
Hapana kabisa.
Kwa hiyo kwa wewe ukimtazama Mayele
Kwanza niangalie sasa hivi ni saa 6 usiku hapa. Nimekuja kumpokea Mayele. Ni dhahiri mwenzangu uko juu kuliko mie.
Kabisa.
Kabisa.
Na kwa kutazama kwa mpira kwa ngazi ya klabu kwenye mpira wetu, kwa wamekuja washambuliaji wengi wa kigeni hapa kina Kagere, Okwi, Kipecheche, Kavumbagu na wengineo. Unafikiri Mayele ni top Top zaidi ya washambuliaji wengi wa kigeni wanakuja ndani ya Tanzania.
Ndio maana mimi nimekuja usiku hapa kwa sababu hao wengine sikuja mimi usiku. Bwana, hii inathibitisha kweli kama mimi Mayele mimi namthamini sana. Lakini si kwa uwanjani, namthamini hata discipline yake. Hana maringo, hana majivuno, ni mtu very simple, ni mtu ambaye anajiona yeye ni class kama pengineyo. Namwombea Mwenyezi Mungu, naombea wachezaji wengine wawe na busara. Mayele una maana iwe ni silaha sio au ni silaha kweza juu. Hapana, Mayele haiko hivyo, na ndio maana mimi na
Anatajwa man of the match Djigui Diarra. Huyu ni goalkeeper kutoka nchini Mali. Kwa ameleta kitu kipya kwenye mpira wa Tanzania. Unaweza kutuhadithia kwa namna gani ulivyomuona kwenye mashindano ya Afrika na mashindano ya ndani ya msimu wake kwenye klabu ya Yanga?
Diarra kupitia mafunzo ya Nabi Kamara, Diarra kupitia maelewano na wenzie wote, amekuwa ndo ana mategemeo makubwa ya Young African kuanzisha mashambulizi. Amekuwa ana uwezo wa ball control kulia na kushoto na mguu wake na kuanza kutuliza ile defense ikawa vizuri katika Yanga na mpaka inaingia katikati ya uwanja alodaka mara mbili, kadaka kapigwa kadaka tena mara pili. Kwa hiyo lazima umpe mtu sifa yake. Is a good player na sasa hivi ni top candidate.
Na ukitizama sasa huko mbele, ukitizama klabu ya Yanga, wachezaji wake wengi nyota wanaonekana wamefanya vizuri sana, na huu ndio wakati ambao vilabu vikubwa vinaweza vikaja kugonga hodi kuhitaji huduma za mastaa kama Mayele, Djigui Diarra, Sure Boy na wengineo. Unaweza kuzungumza nini uongozi wa Yanga kuelekea msimu ujao kuwatunza wachezaji bora waliofanya vizuri kwenye kikosi Yanga?
Young African tunahitaji wachezaji wazuri vile vile sisi, lakini inapokuwa tumezidiwa hela na wachezaji wengineo, labda management ikiamua kuwauza haitokuwa mbaya, lakini iuze kimipango kwamba tunatoa mchezaji tunapata wachezaji, au tunawauza hizi hela tulizokuwa nazo, inajengwa stadium Kariakoo pale mtaa Mafia na Jangwani kupitia zile hela. Mimi ndo rai yangu, kwa sababu hatuwezi kuwa na klabu ya mpira isiyokuwa na stadium tukasema sisi tumepanda kiwango cha juu cha mpira. Hapana, inatakiwa lazima kama kutapatikana bilioni 30 40 ijengwe pale Jangwani uwanja wa mpira uliokuwa sahihi na tofauti na viwanja vingine vile. Kwa mfano kama klabu ya Simba imekwenda kujenga Bunju, mimi nafikiri yale ni makosa makubwa sana,
Sasa Simba kwenda kujenga Bunju, unafikiri wangefanya nini?
ni makosa makubwa sana. Klabu wanunue nyumba hata 10 20 Keko wapi, lakini klabu kubwa kama Simba lazima ikae mjini. Nani atatoka Kariakoo kwenda kufuata mazoezi au kuangalia mechi ya Bunju kule?
Ngumu.
Itakuwa si timu. Ukiangalia Manchester wako mjini, bwana, Arsenal wako London mjini, Ajax Amsterdam wako mjini, Munich wako mjini. Huwezi kutoka hapa timu inayoshabiki wale wote ukawapandisha mabasi mpaka Bunju, alafu jioni warudi na kesho tena. Hiyo kwa kweli ni mawazo ambayo nafikiri hayakuwa.